Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kwa kufumania nyavu, bila kusahau tutakwenda kutazama orodha ya wachezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi za magoli, yani kutoa asisti. Kwa hiyo tunashuhudia kwa sasa ligi kusoka Tanzania bara inanoga kweli kweli kutokana na ushindani uliopo kwa wachezaji. Kwa hiyo tunashuhudia wachezaji wengi wanascore, wachezaji wengi wanafunga. Sasa tukienda kuitazama orodha ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi za magoli ni kama ifuatavyo. Mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kutengeneza magoli ni Stephane Aziz Ki, ambapo Aziz Ki ana assist 2. Mchezaji anayekamata nafasi ya 7 ni Maxi Nzengeli Mpia kutokea Young Africans, ambapo Maxi ana assist 2. Mchezaji anayekamata nafasi ya 6 ni Awesu Awesu kutokea KMC Football Club, ambapo Awesu ametoa assist 2, assist 3 katika ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 5 ni Luis Miquissone, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club mwenye assist 3. Mchezaji anayekamata nafasi ya 4 ni Ladack Chasambi kutokea Mtibwa Sugar, ambapo mchezaji huyu Ladack Chasambi anakamata nafasi ya 4 akiwa na assist 3. Mchezaji anayekamata nafasi ya 3 ni Clement Mzize kutokea Young African Soccer Club, ambapo Clement Mzize ana assist 3. Mchezaji anayekamata nafasi ya pili ni Jibril Sillah, mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club mwenye assist 3. Na mchezaji anaokamata nafasi ya kwanza, yani kinara wa kutoa asisti katika ligi kuu soka Tanzania bara ni mchezaji Yao Kouassi Attohoula, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi za magoli, yani kutoa asisti, wenye mchango katika kila magoli katika timu zao. Lakini hii ndiyo orodha ya wapachika mabao katika ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Tukienda kuanzia mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kupachika mabao basi ni mchezaji Moses Phiri, ambapo Moses Phiri ana magoli 3. Mchezaji anayekamata nafasi ya 7 ni Maarufu Tchakei, mchezaji wa klabu ya soka ya Singida Big Stars mwenye magoli 3. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 6 ni Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa klabu ya soka ya Azam mwenye magoli 3. Mchezaji anayekamata nafasi ya 5 ni Pacome Zouzoua Le Professor, ambapo mchezaji huyu tunaona Pacome Zouzoua amefunga magoli 4, yupo katika nafasi ya 5. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 4 ni Faisal Salumu, mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Faisal Salumu ana magoli 5 ambayo anamfanya kukamata nafasi ya 4. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 3 kwa kupachika mabao katika ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Max Nzengeli Mpia, ambapo Max ana magoli 7. Mchezaji anayekamata nafasi ya pili kwa kupachika mabao katika ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC ni Stephane Aziz Ki Key Master. Lakini mchezaji ambaye anaongoza kwa kupachika mabao ni Jean Othos Baleke mwenye mabao 7. Kwa hiyo tunaona wachezaji watatu wamefungana katika magoli 7. Kwa hiyo hawa ndio vinara katika orodha ya wapachika mabao, yani Jean Baleke, Aziz Ki na Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya vinara wa kupachika mabao na kutoa asisti katika ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment kutokana na msimamo huo wa wapachika mabao. Je, ni mchezaji gani unaona akimaliza top scorer msimu, yani mfungaji bora msimu wa mwaka 2023 2024? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.